Leo my man alisema since nimekuwa msichana mzuri, wacha nipeleke road trip. Aririri. Leo alisema ana focus na main kuku peke yake, siku ya side chick ikifika nitawa update. Anyway, tunaenda huko sides za Kericho huko kwa majani chai. Mnaona watu wa Bakenjil hapo vile wametulia na sisi tunapita tu tukabakenjil huko mbele. Hapo mnaona speedometer inachezea 250 divide by 10. Sasa tuko Gichuguni market, sijui kama nimesoma vizuri but hivyo ndo nimeona. Cheki huku vile kunakaa vizuri. God damn it. Hapo niliona mnyama na lazima ningerecord. Huku kuna mlolongo wa watu, mlolongo wa majani, mlolongo wa magari. Eh, jamani. Watu mnapenda road trips, mkuje twende na nyinyi Suswa. Tunaenda date 5 July na All Ages Adventures. Tutaenda na SGR, kutakuwa na lunch, kutakuwa na photographer, team building na bado kuna keki ya July babies. Msiachwe nyuma wadau. Na imagine ni 2299 peke yake kubook ni thao. Sasa ndo wapotevu walikuwa wanafika as you can see. Wanajaribu kujitetea sijui what what what, but anyway tushafika, this is the place. Hivyo ndo kunakaa vizuri. Hapo niliamua niwaonyeshe view ya mbali. Cheki enyewe kukuwa na convoy ni tamu. At this point njaa ilikuwa ishaanza kunitandika, nikatafuta snack, alafu nikakula switi kwanza ndo nikuwe mtamu. Eish. Alafu wadau hamkuniwarn about baridi iko huku. Hey, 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 hey. Hata uvae hoodie bado baridi inakutandika proper. Hata imeshinda ya huko kwetu jamani. Hey, sahii tuko Banana, it's time to go home na sijaona banana zozote. Hapa nikajifanya msanii kidogo. By the time tunafika Thika Road ni usiku. Bye guys.